Odinga ni ishara yeye kukubali shinikizo na kuacha azma yake ya mazungumzo ya hivi majuzi? Phoenix Oluoch, KTN News.
Na takriban wakazi 400,000 katika kaunti ya Kirinyaga wamepata afueni ya maji kufuatia kukamilika kwa mradi wa maji mengi wa Kerugoya. Mradi huo uliogharimu kima cha shilingi bilioni 1.2 ulianzishwa wakati wa utawala uliopita na unatoa maji yake kutoka kwenye mto Kirinyaga na mto Thiba. Mradi huo umeongeza kiwango cha maji kutoka kubiki 10,000 hadi kubiki 30,000 kila siku na kumaliza uhaba wa maji uliokuwa hapo awali.
Maji imeweza kuongezeka, maji imekuwa mingi. Kitambo tulikuwa na shida ya maji, tulikuwa tunakunywa maji na kitu inaitangwa rationing, unapata tunakunywa maji siku mbili tatu, ama hata tunakosa. Lakini saa hii maji ni mingi, kuanzia hii mradi ianzie, and tunashukuru sana.
Maji imekuwa mingi, maji tunakunywa safi, sio kama hapo mbeleni tulikuwa na shida, tunakunywa maji ya yenye haijakuwa treated.
Sasa hakuna magonjwa ya maji kwa sababu zamani watu walikuwa unasikia mtu ameenda typhoid, maradhi tofauti tofauti, lakini sasa inazuia kabisa. Ndio kazi ambayo tulimchagua tufanyie, kupata maji masafi. Kwa project mpya ambayo ilifunguliwa ama intake mpya ambayo ilifunguliwa pale ya Murateri, hiyo ndio intake ambayo hata ingeanza kitambo, kwa sababu inaleta maji masafi, maji baridi na ni maji sawa kabisa.
The project is almost complete, that is 99%, and we're expecting very soon the project to be handed over to the county government of Kirinyaga.